Yes, ladies and gents, once again, mambo ni vipi? Hope you are doing good. Binafsi niko fresh kabisa. Naitwa Good Eyes, nite Hustler kivutio. Shout out to my man behind the camera, anaitwa Dice TZA. Hii ni KITU-LIVE, moja kati ya shimo ambalo tunakaa tunakula madini kuhusiana na vitu kibao ambavyo tupo navyo mtaani, lakini hatuwezi kujua historia ile vitu vilianza vipi. Hapa ni news updates. Nikikwambia nitajie top 3 ya brands ambazo ni kubwa duniani katika swala zima la production ama uzalishaji wa viatu, na uhakika kwa mtu ambaye ni mjuzi wa mambo ataanza na Nike, atakuja na Adidas, then atamaliza na Puma. Hizo ndo brandi tatu kubwa duniani ambazo zinafanya poa since way back up today. Kama ulikuwa fahamu na kufahamisha kwamba brandi ya Adidas na Puma ni brandi ambazo zimetokana na ndugu wawili ambao back in the days walikuwa wanatengeneza viatu katika kampuni moja, lakini baadaye masuala ya kifamilia akaja akatokea, then wakatofautiana. So mkubwa akatengeneza Puma ambayo ni brand ya tatu katika zile top 3 za brand kubwa duniani. Mdogo akatengeneza Adidas ambayo ni brand ya pili baada ya Nike. So today tuko hapo kwenye brand ya Adidas. I hope utakuwa unaifahamu, wana brandi tano toka wameanza kutengeneza viatu. Kuna transformation kibao tu zimeweza kutokea. Leo nakuletea reason behind za hizo transformation kutoka logo hii kwenda logo nyingine, lakini pia maana ya logo hizo. So make sure unabaki na sisi for more information, kwa sababu ile ndo chimbo la KITU-LIVE KITU-LIVE. So before kila kitu, acha nikuchukue nikurudishe nyuma kabisa, mara baada ya vita ya kwanza dunia. Hapa nazungumzia mwaka 1920. Jamaa ambaye anaitwa Adolf Dassler, huyu ndo mmiliki wa Adidas, alianza kutengeneza viatu katika washing room ya mama yake. Hapa ilikuwa ni katika nchi ya Ujerumani. So alianza kutengeneza viatu ambavyo alikuwa anavitumia, lakini pia alikuwa anawauzia watu mtaani kwake. So baada ya vita kuwa imeisha, kakake ambaye anaitwa Adolf Dassler aliweza kurudi. Of course brother yake alikuwa na plani za kwenda kuwa askari, lakini alivyorudi kutoka mafunzoni akakuta mdogo wake ameanzisha ama amecreate kiwanda kidogo cha kutengeneza viatu, basi wakajoin. Baada ya kujoin wakatengeneza kampuni ambayo inaitwa Dassler Brothers Shoes Factory. Hii ndio brand ya kwanza ambayo ilizalisha Adidas, lakini pia Puma. Puma na Adidas zote zimetoka katika hii Dassler Brothers ambao wao walianza kutengeneza viatu vyao. Mwaka 1936 ndo mwaka ambao Dassler Brothers brand ilipata ama iliget momentum baada ya Adolf Dassler kwenda kumshawishi mkimbiaji riadha ama mwanamichezo wa riadha ambaye alikuwa ni maarufu sana kwa wakati huo, alikuwa anaitwa Jesse Owens. Mwaka 1936 alishiriki katika mashindano ya Olympic ambayo ilifanyika nchini Marekani. So baada ya kumshawishi atumie viatu vya Dassler Brothers Company, akaweza kutumia viatu hivyo, lakini pia akaweza kushinda medali 4 za dhahabu. Hapo ndipo ambapo kampuni ya Dassler ikaweza kupata umaarufu mkubwa, kwa sababu watu wengi walitaka kujua the reason behind ya kushinda zile tuzo zote 4, na inasemekana kwamba ni wepesi wa vile viatu ambao Dassler Brothers walikuwa wanatengeneza. So ikaweza kupelekea ile brand ikapata umaarufu mkubwa, lakini pia kama unavyojua kwenye mashindano kuna vitu vingi watu wanaangalia. So ile ilikuwa ni platform ya Dassler Brothers wao kuweza kujiuza. So ilipofika mwaka 1947 mpasuko ukatokea katika familia ya Dassler. Adolf pamoja na Dolph wakaweza kuzinguana kwa sababu ya masuala ya kifamilia, na sababu kubwa ambayo ilifanya wakazinguana ni kila mmoja alikuwa anamhofia mwenzake kwamba ataweza kuichukua kampuni zena akamdhulumu mwingine, mwisho wa siku mmoja akabaki bila mchongo. So wakaweza kuseparate, kila mmoja akachukua hatua zake. So Dolph ambaye alikuwa ni kaka mkubwa akaenda kuintroduce kitu ambacho kinaitwa Puma, ambao mpaka leo ni brand namba 3 katika brand kubwa duniani. Alafu mdogo wake ambaye alikuwa ni Adolf Dassler, yeye akapinduka pinduka, baadaye akapata Adidas. Baada ya kuchukua vifupisho vya majina yake matatu akapata neno Adidas. So hapo ndipo Adidas ikaanzia. So transformation ya kwanza ilikuwa ni kuchange logo kutoka kwa Dassler Brothers Company, ambayo logo yake ilikuwa ni kama ndege anapaa, lakini pia ameshikilia kiatu chepesi. Hiyo ndio ilikuwa ni logo ambayo ilikuwa ina introduce ama inawakilisha kampuni ya Dassler Brothers. So baada ya kuona kwamba wametengana, ikabidi afanye mabadiliko. Baada ya mpasuko kati ya Dassler Brothers Factory Show kutokea, ikabidi Adolf ambaye alibaki sasa na hii brand aweze kubadilisha. So transformation, alienda kununua logo ambayo ni logo mama kabisa katika kampuni ya Adidas ambayo ina ile mistari mitatu ambayo anaita Three Stripes. Hii ni logo ambayo ilikuwa inamilikiwa na kampuni ya uzalishaji wa vifaa vya michezo kwa kipindi hicho ambayo ilikuwa inaitwa Karl Sports. Hawa Karl Sports walikuwa kwenye matatizo ya kifedha mara baada ya vita pili ya dunia. Hapo kumbuki ni mwaka 1947. Umenielewa vizuri? So vita dunia ishaisha, kuna vitu kibao vimeweza kuhappen, matatizo ya kifedha na nini. So hawa Karl Sports walikuwa katika matatizo. Walichokifanya bana, walimuuzia Adolf ile logo ama ile sign kumilikisha kwa chupa mbili za whisky ambazo gharama yake ilikuwa ni dola za Kimarekani 1600 ambazo kibongobongo ni kama shilingi milioni 4. Ushanifahamu eh? So chupa mbili za whisky zikaweza kuchukua hii brand ya ile mistari mitatu ya Adidas ambayo inaitwa Three Stripes, moja kati ya logo maarufu sana katika kampuni ya Adidas. So akaweza kuichukua, na hapo ndipo ambapo historia ya brand ama logo za Adidas ikaweza kuanzia. So baada ya kupata ile mistari mitatu, akaamua kudesign logo ambayo itakuwa inajitofautisha. So alichokifikiria yeye, alitazama the way ambavyo ukifunga viatu kamba zile, the way ambavyo zile kamba zinavyokuwa zinaonekana katika viatu, umenielewa? So mwisho wa siku akapata mistari mitatu ambayo inalingana, then ipo parallel, ama naweza kusema kwamba inalingana urefu, lakini pia kimo cha kwenda juu mpaka chini kipo sawa, lakini pia upana upo sawa. Na hii alitengeneza akidai kwamba wao wameplay part kubwa sana katika kuleta mapinduzi katika michezo, hasa baada ya kuintroduce viatu ambavyo ni vyepesi. So ule msaada ambao wameufanya, akaamua kuchukua ile mistari mitatu kufananisha na zile kamba, akaweza kuzisimamisha. Hapo ndipo logo ya kwanza ya Adidas, logo mama ambayo inaitwa Three Stripes, ikaweza kuanziwa, na maana yake ilikuwa ni kufuatisha the way ambavyo wao wamepigania sports kwa kuintroduce viatu ambavyo ni vyepesi kabisa. So hii ndio logo mama katika historia ya logo tano ambazo zinatumiwa na Adidas since way back up to date. Baada ya Three Stripes logo kube introduced, ikatumika muda mrefu sana mpaka ilipofika mwaka 1971 Adidas wakapata wazo lingine la kufanya transformation ama kuongeza idadi ya audience, lakini pia wateja. Baada ya kupata wazo la kuanza kutengeneza nguo, wasiishie kwenye kutengeneza tu viatu vya michezo, so wakaamua kuintroduce nguo. So walipopata ile wazo, ilibidi waje na logo nyingine ambayo ingekuwa inajitofautisha na zile brand za sports tu. So wakaintroduce logo nyingine mwaka 1971 ambayo inaitwa Trefoil. Hii ni logo ambayo ni maarufu. I hope ushawahi kuvaa track za Adidas. Kuna logo ambayo kuna mipira mitatu kwa ule mchezo wa baseball, mchezo fulani hivi ambao kuna wana wanakuwa wametuna sana huku juu, alafu wanatumia mikono kucheza, hawatumii miguu. So kuna ile mipira mitatu ya baseball ambayo ina umbo kama yai imekutanishwa pale, umeelewa vizuri. Then kuna mistari ile logo mama ya Three Stripes ya Adidas inapita pale katikati ya zile ya, ama ya ile mipira mitatu, ushanielewa vizuri. Inaitwa Trefoil, I mean Trefoil logo ambayo iliintroduce mwaka 1971 ambapo ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza nguo. Hii logo ina maana kubwa sana. Ile mipira mitatu katika ile logo ina maana ya mabara matatu. Hapa nazungumzia North America, Ulaya, lakini pia Asia ama Asia, bara la Asia ambalo ndipo ambapo bidhaa za Adidas zilikuwa zinafanya vizuri kwa wakati huo mwaka 1971. So wakaweza kutengeneza logo ambayo ina appreciate North America kama bara, lakini pia Europe, lakini pia Asia kama bara ambayo yananunua bidhaa za Adidas kwa wingi sana. Lakini pia hii brand ilifanya vizuri, lakini pia iliweza kuintroduce vizuri sana kampuni ya Adidas katika swala zima la mavazi, kwa sababu waliweza kuwavalisha watu kibao tu, wakiwemo Bob Marley alikuwa na bendi yake, so waliwahi kutumia hizi kampuni ama hizi nguo za Adidas katika performance zao kibao tu. So Trefoil logo ilikuwa ni logo ya pili mara baada ya Three Stripes ambao ni logo mama katika historia ya kampuni ya Adidas. So Trefoil ikawa ni logo ya pili, na hii ilidili na mavazi tu na sio kitu kingine. Siku zikasogea, miaka ikapita. Ilipofika miaka 1990 alikuwa ni meneja wa ubunifu katika kampuni ya Adidas, akafikiria aje na kitu kingine cha kitofauti.
So wakaweza kuintroduce kitu ambacho kinaitwa the Mountain logo. Hii ni logo ambayo ina zile zile three stripes ama ile mistari mitatu, lakini ipo katika muundo wa mlima, yaani umenielewa vizuri, ni shape fulani hivi imekaa kama mlima. Hii ni logo ambayo ilitumika kuonyesha the way ambavyo kampuni ya Adidas imeweza kuanza, imepitia vitu kibao mpaka hapo ilipofika. Imekutana na vishawishi vingi sana, vikwazo vingi, kupingwa, kuanguka, kusimama tena. So ilikuwa hii ni logo ambayo mpaka leo ina introduce ama inawakilisha the standard of Adidas company katika kuwa na consistency, lakini pia kuishinda zile challenges za hapa na pale ambazo ziliwahi kuikuta kampuni ya Adidas. Ukisoma historia ya kampuni ya Adidas kuna vitu vingi sana vimeweza kuhappen. So alikuwa meneja ubunifu akaintroduce the Mountain logo ambayo inatumia zile zile three stripes, lakini katika shape tofauti, katika shape ya mlima, ushanifahamu eh? Ambayo inawakilisha the way ambavyo standard ya Adidas iko na ameweza kushinda vitu vingi, na mpaka leo hii ni logo ambayo inatumika katika zile bidhaa ambazo zimefanya vizuri sana sokoni, ushanifahamu eh? So hii ni logo namba 3 inaitwa the Mountain logo. Baada ya three stripes tukaja trifold, lakini now tupo kwenye the Mountain logo. Logo number 4 inaitwa Adidas Neo Cycle logo. Hii ni logo ambayo shape yake ni duara na ile mistari imepita kama kawaida, mistari mitatu. Hii ni logo ambayo inaashiria ama inaonyesha the new lifestyle. Unajua zile katika fashion kuna vitu kibao tu. Of course hii pia ni logo ambayo inatumika katika fashion. So waliamua kuintroduce hii logo ambayo ina mistari mitatu lakini katika shape ya duara, ikiwa inaonyesha the new lifestyle. So kwa watu ambao wanapenda fashion na nini, hii ni moja kati ya logo ambayo inapia katika nguo nyingi sana ambazo zinazalishwa na kampuni ya Adidas ambayo inaitwa the Adidas New Cycle logo. Of course ni moja kati ya logo ambayo ni maarufu sana. So logo ya mwisho ama logo ambayo namba 5 inaitwa the Adidas Wordmark logo. The Adidas Wordmark logo. Hii ni logo ambayo ina mistari mitatu, then kuna jina la Adidas ambacho ni kifupisho cha Adolf Dassler ambaye ndo mwanzilishi lakini pia mmiliki wa logo ya Adidas. Hii ni logo ambayo ili be introduced kwa ajili ya make simple, yani logo ya Adidas ionekane rahisi, mtu akiona kwenye vazi ama kwenye nini iwe ni rahisi kabisa kuweza kuonekana. So hizi ni logo tano ambazo zipo katika kampuni ya Adidas, lakini siri kubwa ya Adidas mpaka today katika kumaintain uhalisia wake, hata ukiona logo ni rahisi kuijua kwa sababu hawajabadilika kutoka kwenye zile three stripes ambao ni logo mama katika logo za Adidas, kwa sababu logo zote ukifuatilia zina ile mistari mitatu. Hapa tunategemea labda kama ni mountain logo inabadilika shape, ama kama ni cycle logo inakuwa duara, lakini ile mistari mitatu bado ipo. And of course hii ndio siri kubwa ya kampuni ya Adidas kuwa maarufu mpaka leo, kwa sababu wana logo ambao ni simple, lakini pia ni logo ambao ni well known na hawajawahi kubadilika kushifti kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hope utakuwa umeelewa the way ambavyo historia ya hizi logo iliweza kuanzishwa, lakini pia tofauti ya hizi logo tano, lakini pia transformation, sababu ya kuanzishwa kwa hizi logo na mpaka hapa leo tulipo. Adidas, moja kati ya kampuni kubwa lakini pia maarufu ambayo tunaitumia aidha viatu vya michezo, lakini pia nguo, lakini pia mavazi ya michezo kama tracksuit na nini. Najua tutakuwa tunaelewana vizuri. So kwa watu ambao wanafanya biashara, brand ni kitu muhimu sana kukifahamu, lakini pia kukizingatia, kwa sababu brand ndio utambulisho wako sokoni, lakini pia unakutofautisha wewe na watu wengine, kwa sababu huwezi kuja na biashara mpya ambayo haijawahi kufanyika duniani. So unavyoenda ku create logo ambayo itakuintroduce ama kutofautisha na wafanyabiashara wengine, make sure unazingatia misingi ambayo itakufanya wewe uzidi kubaki sokoni kama ambavyo Adidas wameweza kubaki sokoni up to date. Hii ni news update na hii inaitwa Kitu Live, Kitu Live, chimbo ambalo tunakaa tunapoa, tunapata madini kuhusiana na vitu kibao ambavyo tunavyo lakini tunavichukulia poa ama hatuna time ya kufuatilia vilianza vipi. Leo tulikuwa na Adidas logo, kesho tutakuwa na vitu gani? Stick around kwa sababu vitu ni mob. Mimi naitwa Godwise, ni Hustle Kivutio. Shout to my man Dice TZA behind the camera. We out.